Pokwa mpira ule, achia mkwaju ule, nakaa kwenye kamba. Yes, hawajaanza kinyonge Geita Gold from Dola South, Iringa finest Richardson Sebastian Ng'ondia anaweka rekodi kuwa mchezaji wa kwanza Geita Gold na ligi kuu NBC kufunga bao katika uwanja wa Bukombe.
Dakika ya 12 ya mchezo, Geita Gold wanatangulia, wanapata goli. Mfungaji ni mchezaji mwenye jezi namba 10 Richardson Ng'ondia.
Hawaamini kinachotokea Kagera Sugar. Mashabiki wanasema wanahitaji mbili tu, hawahitaji zaidi. Walifanya masahara, lakini mzaa mzaa utumbua usaha, ndicho unachoweza kusema. Kwa mguu wake wa kushoto Richard Sebastian Ng'ondia alijipimia engo ya chini, na hapa Said Khalid Kipao, lakini Datus Peter safari hii anaingiza cross ile, wanacheza mpira, Yusufu Mhilu poteza mpira ule, inakuwa ni goal kick wa Kagera Sugar. Nini kilitokea katika move hii? Datus Peter Alex alitumbukiza ile cross, mpira uliguswa na mchezaji, lakini anaonekana kuwa ameficha mikono. Wakati anakimbia anaelekeza mkono kuuficha, kuna namna mpira uligusa mikono mlinzi. Wakati anaugusa mpira ule alikuwa bado hajauficha ule mkono. Kwenye marejeo ya picha, mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty pasina shaka. Chirwa ni Obrey Chirwa
Dakika ya 22 ya mchezo, Geita Gold wanapata goli la pili.
anaweka kwenye wakati mgumu, wakati mwingine Kagera Sugar, mabosi wake wa zamani
Mfungaji ni mchezaji mwenye jezi namba 7 Obrey Chirwa.
anawageuza kuwa watumwa, linakuwa ni tatizo kwao. Kesi ilianzia hapa, hukumu ikatolewa hapa.
Geita Gold 2, Kagera Sugar 0.
Kipao alikuwa hana cha kufanya. Kagera Sugar anageuzwa malighafi inayopita katika mgodi wa Msasa. Tangalo Mudathiri Saidi, Saidi Hamisi Juma Ndemla, penyeza mpira Mwaterema, Hassan Mwaterema anasema tukubali tupate chochote kuianzisha safari ama ya kulevel scoreboard, kama sio comeback. Ali Hamad Ali, zinabaki lawama kwa wenzake. Yote haya yanasababisha Mwaterema amepata bao hatimaye.
Kagera Sugar wanapata goli. Mfungaji ni mchezaji mwenye jezi namba 17 Hassan Omar Mwaterema.
Yanashuhudiwa mabao manne katika kipindi cha kwanza cha mchezo huu. Jitihada za Adi Amadi hazikuzaa. Ndio mabadiliko ambayo ameyafanya. Tuone mabadiliko haya yatatoa taswira gani? Bao la nne huenda likaandikwa hapa. Yes, Yusuf Mhilu hajawapa hata sekunde mbili za kumeza mate, amewahukumu tena. Gyökeres anaonekana Bukombe Stadium, kipigo cha historia haijawahi kutokea. Onside, Kipao akiwa ametoka. Makadirio ya kitaalamu mno aliyafanya Yusuf Mhilu, anaiandikia bao la nne Geita Gold kwa ustadi mkubwa, lakini amedhibitiwa Obrey. Bado ni mali ya Geita Gold. Obrey Chirwa, wow, pasi nzuri kwa Vincent Abubakar, inaingizwa cross, Ng'ondia Richardson, mwamuzi anasema ni offside. Vinginevyo mitaa ya Kihesa Iringa walikuwa wanagonga kifua kwamba sisi ni mashujaa kwa Ng'ondia, kama ilivyo kwa Mhilu Yusuf. Yes, hapana shaka kwa shangwe zinazofurika wanaandika bao la tatu Geita, amini la tano Geita Gold.
Goli la tano.
Ni Richard Sebastian Ng'ondia, fahari ya Mama Richi, heshima ya Kihesa, Iringa mikono juu.
Geita Gold wanapata goli la tano. Mfungaji ni mchezaji mwenye jezi namba 10.
Richi ameiweka pembeni ile. Nice play, Datus Peter Alex analeta cross, Ng'ondia kosa ile, Chirwa, Chirwa! Ni mwendo wa 2-2, 2 kwa Mhilu, 2 kwa Ng'ondia, 2 kwa Obrey Chirwa.
Geita Gold wanapata goli la sita.
Nonga anasema it's over, Katwila anasema it's over.
Mfungaji
Ilitumbukizwa cross ile, Ng'ondia aliikosa.
Geita Gold 6, Kagera Sugar 1.
Chirwa akasema sio mimi, labda mwingine. Jitihada za kipao hazikuzaa matunda kuiepusha Kagera Sugar na kikombe hiki.
Geita Gold 6, Kagera Sugar 1.
Nafasi mpaka ya tatu akipanda nafasi nne. Oh, wameweka bao Kagera Sugar, wameweka bao Kagera Sugar, bao la pili. Yanashuhudiwa mabao mengi katika uwanja hapa wa Bukombe.
Kagera Sugar wanapata goli la pili.
Anafunga bao
Mfungaji namba 15 Robert Mathias Pandia.
Robert, aliingia kuchukua nafasi ya Mwaterema, wachezaji wa eneo lile lile, aliachia fataki lile, na safari ameshindwa kufanya chochote. Frank Faustin Frank ame